Kwa majina naitwa Rose Godfrey Mwakanyamale, natokea Bomang'ombe, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Nilikuwa na kansa ya kizazi na mpaka ije gundulike nilishazunguka hospitali kama miaka 3. Baada ya hapo kuja kugundulika kabisa kwa nina kansa, nilikuja nikatolewa kinyama nikapandikizwa. Ikajulikana ni kansa inayoelekea kufika stage 3. Kwa hiyo baada hapo kugundua nikaenda hospitalini kuhangaika hangaika, lakini bado ilishindikana. Nikaamua kukimbilia kwenye madhabahu ya Pastor Ezekiel, ndipo nilipokuja kupona. Nilipokuja kurudi baada ya kutoka kwenye madhabahu hii, nikarudi tena hospitali kujiridhisha. Nikaambiwa nimepona, ni mzima, ile kansa haionekani tena.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu naitwa Ntime Benedikti Mwaliambi. Ninatoka mkoa wa Dar es Salaam, naishi Dar es Salaam, lakini nafanya kazi yangu mkoa wa Kigoma. Namshukuru Mungu kwa namna alivyonipigania. Nilikuwa mtu wa kufa, wa kufa. Nilikuwa na ugonjwa wa moyo, nilikuwa na ugonjwa wa moyo, nilikuwa na ulemavu, niliparalyze. Katika jina la Yesu sasa nasimama, natembea. Haleluya Yesu, uliyeniamsha, uliyeniinua. Katika jina la Yesu Kristo nasema asante. Nasema asante kwa ushuhuda huu Bwana. Sasa natembea, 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 natembea katika jina la Yesu Kristo. Pastor Ezekiel abarikiwe sana. Familia ya New Life ibarikiwe sana katika jina la Yesu. Amen. Kitu kilichonisukuma kwanza ni kile kitu nilichokuwa nacho katika mwili wangu. Nilikuwa na ugonjwa. Nilikuwa na ugonjwa, niliparalyze. Niliparalyze, nilikuwa siwezi kutembea. Sasa nimekuja kuendeleza hii injili na isonge mbele zaidi. Na nimsifie mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, aendelee zaidi na zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina mimi naitwa Anna Simon Lula, nimetoka mkoa wa Dodoma. Nilikuwa namfuatilia mtumishi huyu alipokuwa Mwanza, na mimi nilikuwa na changamoto, nilivunjika mguu mwezi wa pili na nina shida nyingi hata kwenye ukombozi wa familia. Nimeamua kuja kwenye madhabahu hii kwa sababu nilimfuatilia tu kwenye TV. Nimekuja kwa ajili hiyo. Matatizo maalum ni kiafya yangu na hizo changamoto za familia ndio yalionifanya nije, maana nimemfuatilia nikaelewa mafundisho yake na jinsi anavyoelekeza. Ndio maana nimekuja.
Kwa majina naitwa Gertrude James Yakobo, natokea Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro. Niko hapa Mombasa kanisani kwa Pastor Ezekiel. Tumekuja kama Watanzania kwa ajili ya kuiombea nchi yetu, kwa ajili ya amani. Na hivi karibuni tunakaribia kwa ajili ya uchaguzi. Imetupasa kuja mahali hapa kwa sababu tunapenda amani, tukaungana na wenzetu watu wa Kenya ili tuweze kuombea nchi yetu ya Tanzania. Tunalipenda taifa letu, tunampenda rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunapenda uongozi wake, serikali za mitaa na hata nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo tuko mahali hapa, tunatamani sana Mungu aweze kusikia maombi yetu ambao tumekuja kwa ajili ya kumlilia mahali hapa. Na kingine zaidi, tumekuja hapa watu tuna shuhuda nyingi, na kilichotuvuta hasa ni kile ambacho mchungaji wa huku Mombasa Pastor Ezekiel pamoja na mama yetu Pastor Sara amefanya makubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tumebarikiwa sana na sisi tukavutiwa kwa ajili ya kuja huku. Tuko wengi, tumekuja kumshukuru Mungu sana. Tunampenda na tunatamani sana aweze kurudi tena Tanzania, maana tuna imani anapokanyaga ndani ya nchi ya Tanzania, nchi inabarikiwa, inafunguliwa, amani inatawala, maombi yanatawala na kila mtu anapata amani katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana waandishi wa habari, tunashukuru kuungana na sisi, tunashukuru na tunafurahi sana kwa ajili ya ibada ya mahali hapa. Asanteni sana.
Kwa nini maombi hayo msingi yafanyia pengine Tanzania mpaka mmeamua kuja Watanzania huku kuungana na Pastor Ezekiel?
Tumeamua kuja kufanyia huku kwa sababu tuliona kishindo alichokifanya alipokuja Tanzania. Alikuja akafanya mambo makubwa sana na anaipenda Tanzania. Kuna vitu vingi amefanya ndani ya nchi ya kwetu, na sisi hatukuwa wachoyo, tukaamua kuja huku kumfata ili tuungane na yeye ndani ya nchi yake kulitetea taifa la Tanzania kama yeye anavyolipenda taifa la Tanzania, na sisi tumeungana na yeye kama anavyolipenda tuweze kuliombea taifa la Tanzania.